Na hayo ni kwamba familia moja katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, linakumbwa na mzozo wa ama kumzika mpendwa wao au la. Hii ni kutokana na pande mbili za familia hiyo kuzozana kuhusiana na shughuli hiyo ambayo inafaa kuendeshwa ama ilifaa kuendeshwa leo. Kuyapata mengi, twajiunga na mwanahabari wetu Margaret Kimathi kwa njia ya mubashara atujuze kinachoendelea hadi sasa. Purukushani ya nini, Margaret?
Naam, shukran sana Lofty. Niko hapa katika eneo bunge la Othaya na hapa masaa machache ambayo yamepita tuliweza kuona kwamba kulikuwa na purukushani kidogo kufuatia mazishi ya mpendwa mmoja na familia moja kutoka eneo hili. Tuliweza kuona kwamba shemeji mmoja aliweza kujitokeza na court order na kusema kwamba mpendwa huyo hataweza kuzikwa katika shamba hilo, na moja kwa moja tu ningependa kuungana na chifu kutoka eneo hili ili akaweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Karibu sana katika runinga NTV. Tumeweza kuona kwa sasa mazishi imeweza kuendelea na mwili pia umeweza kuzikwa. Ni nini kiliweza kutokea hapo mbele?
Asante sana. Majina yangu ni Mukunya, Senior Chief hapa Mahiga West. Mahali tuko ni Gikoe sublocation na niko na wenzangu hapa. Leo kulikuwa tuwe na mazishi ya mpendwa wetu Madam Beatrice Muthoni Gathima ambaye alifariki wiki iliyopita, na kutokea mpaka jana hatukuwa na habari zozote, lakini jana usiku na kuamkia leo tukapata habari ya kwamba kuna uwezekano ya kuwa kuna oda kutoka mahakamani ikizuia hayo mazishi, lakini mpaka sasa hatujapata hiyo oda officially. Kwa hivyo mazishi imeendelea vizuri, service imeendelea vizuri kanisani, na sasa hivi hata mwili wa mwenda zake umezikwa tayari. Ndio.
Ni wapo pengine court order itakuja baadaye, ni nini kitaweza kutokea?
Kama kotoja ikija baadaye, sasa hiyo labda naona kama imepitwa na wakati, so maybe anybody who is interested in any further litigation may have to go to court, maybe to request for exhibition orders.
Na pengine walikuwa wanapinga kwa nini? Yule shemeji, yule brother in law ambaye alikuwa anapinga mazishi, alikuwa akipinga kwa nini?
Mwenye kupiga tunaelewa ya kwamba kuna kesi kuhusu hiyo shamba ambaye Beatrice amezikwa leo, Mahiga Munyage 1083, anasema ni shamba lake, na kuna wakati miaka ambayo imepita walikuwa na kesi na ikaenda mahakamani, lakini kwa sasa sina uhakika venye kesi ilitokea, lakini nafahamishwa ya kwamba kila mmoja wao alipata taito yake, lakini saa hizi sababu hawajakuja kwangu, siwezi elezea kabisa hilo shamba ni liko kwa jina ya nani kwangu sasa kwa saa hii ndio.
Asante sana. Naam, Lofty, nitaendelea kukita kambi hapa katika eneo bunge hili ili tukaweze kusubiri tuone kana kwamba OCS ataweza kuconfirm ile court order, na nitaweza kujuza mengi zaidi katika habari zetu kuu za saa 1 na saa 3. Kwako studio.
Naam, OCS kuthibitisha agizo la mahakama. Asante sana Margaret Kimathi kwa taarifa hiyo kutoka kule Nyeri. Tunaamini kwamba mzozo huu utasuluhishwa, aliyepumzika pumzike kwa amani.